Kazini usijizuru kwa roho. Mtesi Daudi. Unasikia kila siku. Bila sababu wamechimbia shimo. Inua ngao na mkuki unisaidie. Uchukue mshale wapi? Unampigaje mtu kwake? Wewe ndio umeenda kumvuruga na vitu vyako. Achia hiyo familia kwa sababu hawajafa. Warudishie nafasi. Piga kelele, sema nitaishi. Nitaishi. Hebu mchungaji anayeishi apige nduru kwa kabisa. Piga nduru katika jina la Yesu. Piga nduru kila mahali. Hutakufa. Chemchemu haitapigwa. Wewe si upo Yona. Watamtesa baba lakini wewe uone. Lakini muone. Hawatapiga mama yangu. Hawatapiga ndugu zangu. Sijafa. Kwani nani? Wakimsemesha kazi yangu ni kuzuia hafi, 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 hafi. Mungu awashe nyota yako. Ukisimama wavunjika moyo, warudishe nyuma, wawe kama matope katika jina la Yesu, wawe kama kitu kisichokuwa kitu, wawe kama jambo halitatokea, na kuapia kwa Yesu aliye naye watainama. Wapiga Yesu vigelegele na nguvu, kwamba lazima wanyamaze. Akitaka meze huo mdomo wako atafanyaje watu wa Mungu? Atafanyaje dada? Kabisa. Nitakusaidia. Nitakutia nguvu. Nitakushika kwa mkono. Tukasoma kwa haraka twende. Msemesha nasikia. Mwambie kwamba hayakuhusu. Rudi huko nyuma. Mimi imani tukimaliza somo hili Jonathan aende kazini. Niangalie kidogo mtu wa Mungu. Nawapenda sana. Hili ni zaburi lake hili. Sema ni zaburi linafutwa. Kuanzia zaburi ya kwanza maneno ya Daudi ameanza na msiketi baraza la wenye. Yeye ndiye anayelijua zaidi. Hilo baraza amecheza na kwa anatengeneza kundi kwa kuwalinda msiketi barazani kwa wenye mzao. Ukicheza nao unafanya kweli. Amen.
Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli.
Mija, hebu angalia kazi kidogo basi, usisome mimi, mtaje kusoma nyumbani.
Hakuna
Unakuja na daftari. Eke mtu aseme anahisi akiwa na mchungaji Minja hatapata kibali chochote. Kwa hiyo dawa amzuru mchungaji
Hawawezi.
Mzee Christopher. Samahani mtumishi, usiende kunikemea usiku. Sauli sio mbaya. Sauli sio mbaya. Huyu mtu ni mfalme. Eki mtu ahisi eti mpaka Mungu akupe ufalme anakuamini. Anakuamini, ndio maana amemweka Sauli. Na Biblia inasema hakuna pepo linakatiza mbele ya nani? Ya Sauli, wala mchawi, wala mshirikina, wala mbaya. Sauli ni pande la mtu, ni jitu. Haleluya. Sauli ni jitu. Kwa hiyo alivyojitu, wanadamu wa kawaida hata kama si wachawi kimuona wanakata. Daudi na kuifuta leo tumekutoa kule tunakuandika kinyume. Utasoma kwa kupinduka. Huyu mtu ni hatari sana. Usimchukulie poa huyu.
Ni mtu ambaye anacheza dini na wafalme wengine, namna atakavyopinduliwa. Umesikia Joshua? Muombe Joshua. Usiwe na mangano. Kila vita vikija vina saa. Nimefundisha wiki nzima. Kila vita vina nini?
Vina sababu.
Hakuna vita ambavyo vina sababu. Ukiona vita vya aina yoyote kuna kitu kinaleta. Na ukikaa vibaya kukamata wanafyekelea mbali. Sasa mimi nasema na mtoto wa mtu hapo katika jina la Yesu. Aliyetakiwa alete magari na yaje. Kama una mtoto alitakiwa aolewe na waziri, aolewe na mkuu wa mkoa, aolewe na mbunge, aolewe na daktari, aolewe na msafi, vigelegele vya wanaopiga mihuri maneno hayo. Lazima tuone vithibitisho katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme hawatakaa mbele, hawatawachelewesha kwa jina la Yesu. Sema mbele kwa mbele. Come on, come on. Ningesikia vigelegele, ningeshangilia na kuona, ningebariki Yesu kwamba lazima na kwa kwa Yesu hata watoto wako lazima waonekane. Hata hebu kila mtu aseme itakuwa yangu, itakuwa yetu, itakuwa sehemu yetu. Tamka maneno hayo, yatamke maneno hayo, yapandie mipaka, yatamkie maneno hayo, lazima yaote kwenye hiyo nyumba iliyopigwa vita, kwenye hiyo nyumba inayoshambuliwa, kwenye hiyo boma linalobomolewa kila itwapo leo. Tunaotesha mtu maarufu Yesu, tunafanya mtu maarufu kwenye hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Huyo mama akakutana na mtoto wake, huyo baba akakutana na mtoto wake, huyo familia akakutana na mtoto wake. Tusipate watoto watakaokaa nyuma, tunawapeleka mbele, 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 tunawapeleka mbele, tunawapeleka mbele, tunawapeleka mbele. Hebu mtu mmoja aseme na iwe. Tikisa mikono kwa namna hii. Tikisa, tikisa. Piga kelele, sema na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Hebu sema na iwe. Na iwe. Kaeni mbele. Nasema mimi nakaa huko nyuma, mimi nakaa huko nyuma. Usikubali hiyo mwanakwaya watoto. Ng'ang'anieni mbele. Mzee pigana vita usiku na mchana. Atone mstari wa pili.
Basi na hao watu 600 aliokuwa nao akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi.
Yesu wangu. Yes.
Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake.
Mwaka mmoja na miezi mingapi?
Daudi naye alikuwa na wakeze wawili.
Hebu twende mstari wa 4. Naye Sauli
Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumfuata tena.
anaangalia, tazama kwamba anaonekana yuko na mfalme anaitwa Gathi.
Daudi.
Vita vifanye vina, anaonekana yuko na wale maadui wa baba. Maadui wa nani? Sauli akakasirika sana. Kwa nini mtoto nimemtunza na naye nimemjenga, nimemhifadhi, nimemuinua, leo anaenda kukaa na wale wanaonipiga? Ndio alianza kudhoofika nani? Sauli. Mtoto wake, mtumishi wake anaonekana. Keti chini. Nyosha, hatujui mtesi wako anakutanaga na nani wa karibu na wewe. Nyosha tu. Kila mtu aseme nikiwa naongea na Mungu wangu. Sijui wanakutana saa ngapi na wanapeana nini. Bwana Yesu, mimi ni mwana tu, nitie nguvu, vita vyao visininyonye. Anaonekana anafanya kazi na mfalme mwingine. Sawa mama? Yaani hata ningekuwa ni mimi mchungaji Minja, nikisikia umerudi kwenye ile dini nyingine ile, alafu ndo unaongea. Nimechukua mfano maana unanipaga hela pia. Haleluya.
Kila mtu aseme usiongee na walioachana nao kwenye mambo.